Bwana, mbele yangu si mwingine mimi naweza kumuita ni mchambuzi Lauzinho, moja kati ya jamaa ambaye ana vitu vingi sana vya kuongelea soka sasa hivi. Lauzinho, mambo vipi?
Poa tu, mambo anasemaje mzee?
Bwana, kama kawaida nadhani tumeitazama mechi Yanga na Dodoma Jiji. Tumeona bwana wananchi wamepata ushindi ugenini mabao 2-0. Pointi zao 29 kileleni, unbeaten 48, hawakupoteza mpaka sasa hivi. Yanga wananchi hawa.
Ndio. Kwa upande wangu mimi kuchambua Yanga wamejitahidi na kukaa kileleni ni swala zuri, kwa sababu ukiangalia alikuwa na mechi mbili ambazo alipitwa na Mtani na Azam FC. Kwa hiyo leo alienda akacheza mechi yake hii ambayo kuziba gepu na hisi ana kiporo kimoja, na pia katika hii mechi ameenda akafanya akajikaza kuwakilisha chama nini nembo yake ya Young Africa na akaibuka kutoka goli 2-0.
Lauzinho, ukitazama kikosi cha Yanga kwenye mechi ya leo, kuna kitu gani ambacho umekiona na Yanga wanazidi kukifanya kitu hicho mpaka kuhakikisha mpaka sasa hivi wanazidi kumaintain ile unbeaten yao ya kuto kufungwa mechi ya 48?
Kitu nilichokiona kwanza, la kwanza ni spirit. Wachezaji wamekuwa na spirit na hali ya kujiamini, na ukiangalia kitu kingine ni rotation. Yanga wamefanya rotation ya wachezaji. Ukiangalia leo nyuma alianza Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job, huku Kibwana kama kawaida Lomalisa Mutambala, lakini kuna muda ulifika Bakari alipata injury kidogo, lakini walibadilisha Baka, lakini ulionekana safu ya ulinzi iliendelea kuimarika. Na ukiangalia hata kwenye eneo la pale midfield, yani Kibangala ana kadi tatu za njano, na mtu ukiwa kadi tatu za njano kuna mchezo lazima umisi mchezo mmoja. Kwa hiyo yani Kibangala likaa nje pale, nafasi ikakaviwa na bwana Shua Boy pale, kulikuwa wamecheza Shua Boy na Alidi Aucho. Kwa hiyo uliona pale kidogo Yanga walikuwa wana maintain pale pasi zao, wana maintain mpira vizuri na soka lilikuwa linatandazwa, na ukiangalia hata pale mbele Faisal alikuwepo, na pia mashambulizi kidogo alikuwa anapeleka. Naye pia kidogo ulifika muda Faisal alipata injury, nafasi yake ikakaviwa na Gael Bigirimana. Na ukiangalia Gael Bigirimana ni namba 6, alirudi nyuma, Aucho akapanda mbele na Shua Boy akapanda mbele. Kwa hiyo pale kidogo Yanga ilionekana mpira kuutuliza chini na walizidi kufanya mashambulizi hivyo yani.
Dodoma Jiji wamepoteza mechi na Yanga. Ni kitu gani ambacho umekiona kwenye mechi, kwenye kikosi cha Dodoma Jiji mpaka kupelekea kupoteza mechi hii?
Dodoma Jiji kinamna moja au nyingine nilisema kuna uzembe aliofanya, kwa sababu kuna kipindi walifanya sabu. Waliingiza, kuna vijana waliingiza wala kina Zidane, wakina Chambo, umeona? Katika I think kwenye dakika 68 70 walibadilika, mchezo ulibadilika na Dodoma Jiji wakawa wanashambulia sana Yanga. Na walichokifanya Dodoma Jiji uzembe kwamba walikuwa wanapata nafasi lakini kulikuwa hazitumii. Yanga walichokifanya wao, zile nafasi zilizotokea tu wakawa wanazitumia. Fiston Kalala Mayele naweza nikasema ni sniper man. Ana shabaha sana. Kwa hiyo alipopata nafasi ya kwanza ilivyofanywa makosa tu kule, bwana wanamuita Jesus Moloko Ducapel alipiga cross, alipopiga ile cross akakutana na Mayele, akutaka kucontrol na nini, akaweka mguu akaingiza kwenye nyavu. Na hata ukiangalia nafasi ya pili hivyo hivyo, Fiston Kalala Mayele.